Huu ambao tunaongelea hapa ni mradi ambao unakuja kuboresha, umejikita kuboresha afya ya mama na mtoto. Lakini sio tu afya ya mama na mtoto, afya ya wananchi wote. Ameongea hapa mratibu kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI akasema mradi huu utaangalia mambo kadhaa. Mojawapo ni kuboresha miundombinu kwa maana ya majengo tulionayo. Lakini sehemu nyingine ni ajira. Unaweza ukawa na majengo na vifaa na kila kitu na dawa, lakini kama huna wataalamu ambao wamesoma na kubobea. Tunasema katika rasilimali zote, rasilimali ya muhimu ni nini? Ni watu. Kwa sababu watu ndio wanasababisha vitu viweze kufanya kazi. Kwa hiyo mradi huu pia utaajiri watumishi. Mradi huu utaajiri watumishi takriban 1000. Najua tumeshaajiri 300 na sasa hivi tumetangaza ajira 400, jumla zinakuwa 700. Zitakazofuata ni ajira 300. Lakini pia mradi huu utajikita katika swala la uboreshaji wa huduma za rufaa. Wote mmeshasikia kuhusu Mama? Mmeshasikia Mama ambayo inasaidia uboreshaji wa huduma za rufaa kutoka kwenye ngazi ya jamii au vituo vilivyoko chini kwenda vituo vilivyoko juu, au kutoka ngazi ya jamii kwenda kwenye vituo. Mradi huu pia utaangalia eneo hilo la rufaa kwa maana ya kuboresha huduma za rufaa kutoka kule mwananchi aliko mpaka kule anakoenda. Lakini mradi huu pia utanunua vifaa na vifaa tiba. Tayari najua tumeshapeleka oda yetu MSD, kwa hiyo tutanunua sio tu kujenga, kukarabati, lakini pia utanunua na vifaa. Kwa hiyo nchi yetu hii ya Tanzania, na mtakumbuka wote wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa matokeo ya takwimu ambazo zilifanyika, utafiti ambao ulifanyika, ukaonyesha kwamba Tanzania imepunguza vifo vitokanavyo na uzazi kutoka 556 kwa kila vizazi hai 100,000 mpaka 104 kwa kila vizazi hai 100,000. Ina maana ni zaidi kidogo ya 80% ya vifo ambavyo tumepunguza. Sasa tunapokuja, serikali inapokuja na mradi kama huu, maana yake ni kwamba sio tu tunataka kuishia hapo tulipoishia, tunataka tupunguze zaidi. Malengo ya milenia au malengo endelevu ya dunia yanatutaka inapofika mwaka 2030 tuwe tumepunguza mpaka kufika vifo 70 kwa kila vizazi hai 100,000. Wakati mwenyekiti anaongea hapa alikuwa anasema hii timu yote tulionayo. Mtakumbuka mwaka 2020 au 21, 21, 22, Mheshimiwa Rais, serikali ya awamu ya 6, Dr. Samia Suluhu Hassan alitupa tena fedha nyingine. Mtakumbuka tulipata fedha ambazo tulitumia kununua magari ya wagonjwa takribani 400, tulitumia kununua magari ya uratibu takribani 212, tulitumia kujenga majengo ya kutoa huduma za dharura zaidi ya 80, tulitumia kujenga majengo ya kutoa huduma za wagonjwa ambao ni mahututi kwa maana ya ICU zaidi ya 21, tulitumia kuchimba visima vya kutengeneza oxygen plants, mtakumbuka, ambazo hazijawahi kuwepo kwenye afya ya msingi, lakini tulijenga takriban kama 13, 10 na kitu huko tumezijenga. Lakini tulitumia kununua vifaa mbalimbali, tulitumia kuajiri na mambo mengine kama hayo. Kipindi hicho hapakuwa na ICU wala jengo la dharura kwa maana EMD kwenye vituo vya ngazi ya msingi. Lakini vile vile, kwa nini tumeitana wote tuko kama timu? Mara nyingi sana kwenye miradi yetu upande wa serikali huwa wakati mwingine kuna kunyoshana vidole. Kwa nini mradi hujakamilika? Sio mimi, ni huyu hajaniwezesha. Kwa nini mradi hujakamilika? Sio mimi, ni manunuzi. Sio mimi, ni injinia. Sio mimi, ni daktari. Sio mimi. Hizo story hazitakiwi. Ndio maana leo wote mko hapa. Mkifanya vizuri, mmefanya kama timu. Mkiharibu, tunawachukulia hatua kama timu. Katika utekelezaji wa hii miradi, nini ambacho tunakitafuta? Kwanza tunataka kumaliza miradi kwa wakati. Mambo ya ucheleweshaji hatuyataki. Mambo sijui nani kachelewa kununua sio kitu gani, hakuna. Tunataka tumalize miradi kwa wakati. Lakini sio tu kumaliza miradi kwa wakati, tunataka ufanisi. Tunataka thamani ya fedha, value for money. Haya yote tunayofanya hapa, tulishakuja kufanya assessment mara ya kwanza. Tulipita na nyinyi mlikuwepo. Kwa hiyo gharama hizi za mradi hazijafikiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI peke yake. Ni gharama ambazo tumezifikia kwa kushirikiana na nyinyi. Michoro na kila kitu tumefanya kwa pamoja.
Na ndio maana leo tuko hapa kwa pamoja. Hatutaki kitu kiende kimekosewa. Kila kitu lazima kiende sawa, kwa sababu ushirikishwaji umeanza mwanzo mpaka sasa hivi tunaendelea katika kushirikishana. Kwa hiyo swala la umalizaji wa miradi kwa wakati, swala la thamani ya fedha na swala la kumaliza miradi ikaanza kutoa huduma kwa wananchi. Kama tumesema tunafanya hii miradi tunatekeleza kwa miezi 6, it has to be 6 months, kwa sababu wananchi wamekaa huko wanasubiri na watakuwa wameshaambiwa kwamba ndani ya miezi 6, ndani ya mwaka mmoja mradi fulani unaisha. Sasa inapofika kile kipindi alafu mradi haujaisha, hiyo sio sawa, hatuwatendei haki wananchi. Lakini vile vile kunafanyika tathmini ya mazingira. Kwa nini tunafanya tathmini ya mazingira? Na ni muhimu. Habari za kusikia kwamba kituo kimejengwa sio dimbwi la maji. Habari za kusikia kwamba sijui umejenga incinerator inaangalia sijui mazingira ya watu wanapoishi unawapelekea moshi, hivyo vitu havitakiwi. Kwa hiyo tathmini ya mazingira pia itafanyika kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa bila kuharibu mazingira. Kwa tuelewane ndugu zangu, hakuna ujenzi utaanza, hakuna mradi utaanza kama sehemu tunakwenda kutekeleza mradi hakuna hati. Hati lazima iwepo. Kwa hiyo hilo ndio maana mko hapa, mwende mkalisimamie. Hata wale mnaolalamika mnasema sisi tumezuiliwa, tutawazuia. Yaani tutawazuia. Lazima uwe na hati. Eneo la serikali, yani eneo ambalo unakwenda kuweka billions of money. Hapa tunaongelea bilioni 16. Tunaendaje kuweka bilioni 16.1 kwenye eneo ambalo hatuna ownership? Haiwezekani. Kwa hiyo mkazitafute hizo hati, lazima kila sehemu ambayo tunapeleka mradi pawe na hati.
Mradi huu ni wa miaka 5, umeanza 2023 na unatarajia kukamilika 2027. Mradi utakuwa kwa Tanzania nzima, mikoa yote 26, halmashauri zaidi ya 101.
Tunaishukuru pia serikali ya awamu ya sita kwa ujumla wake kwa jitihada mbalimbali ambazo tunaziona ambazo kimsingi zinaendelea kuboresha sekta ya afya, ustawi wa jamii na lishe katika maeneo yetu, mojawapo ukiwa ni mradi, lakini zaidi ya huu kuna miradi mingi sana inaletwa ya afya na investment ni kubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo linalofanyika. Tunaamini halifanyiki kwa bahati mbaya, bali linafanyika kwa sababu umuhimu wa swala hili katika ngazi ya national level inaonekana, na we are proud kwamba sekta ya afya ambayo tupo kidogo tunaona the way it grows, tunaiona kabisa kwamba ukirudi nyuma miaka 6 7 mpaka sasa kuna investment kubwa sana ambayo kweli inatutia moyo.